Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Salam.
Sawa sawa.
Alhamdulillah.
Kwa gudi gudi.
Mungu mwema.
Mara yangu ya mwisho kuna
Niite kwanza jina langu.
Msemaji wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Umesema vizuri. Tuendelee.
Mapema yote hii.
Asubuhi sana, kwani vina muda?
Umejipa naye mwenyewe.
Mimi sijajipa, mimi nimepewa.
Umepewa na nani?
Unapewa jina kama timu yako ikiwa huko. Kwa hiyo mimi timu yangu iko Champions League, nimepewa jina hilo na mimi nimelipokea kwa mikono miwili.
Mara yangu ya mwisho kukutana na wewe ulisema kwamba Ahmed Ally ni mashine ya kusaga na kukoboa. Nikakwambia kwa nini, ukaniambia utaniambia. Bila shaka ni tayari ile kauli unaipigia tiki kwa sababu mshashiriki alikokuwa yeye.
Na inakoboa kwa bila maji kavu kavu. Yaani inakoboa kavu kavu, mtu fulani hivi wa kawaida, but mimi nampenda. Unajua wakati huu inabidi muwape sana moyo kwa sababu wanaweza wakajiua wale. Kuna kujinyonga, kuna nini, wanaweza wakachukua vyovyote ambavyo vinawafanya kuwa kwenye heka heka. Kwa hiyo inabidi tuangalie watu, tuwe karibu nao, tuishi nao vizuri, tuwape moyo. Haya yanavukika, lakini yatavukika baada ya muda sana. Sababu tunataka kufanya kucheza Champions League kuwa habit kwetu sisi Azam FC.
Sio leo wala kesho.
Kwa hiyo watachaguana wao wenyewe wabaki na nani ambaye tutakuwa tunaenda naye.
Sawa, mnaelekea Zanzibar kwa ajili ya fainali kombe la shirikisho CRDB dhidi ya wananchi Yanga Sports Club. Vipi mmejipanga?
Well, nafikiri ni fainali ngumu sana kwanza kucheza dhidi ya Yanga. Unajua ni fainali ngumu na tunayo kumbukumbu mbaya na wao kwenye fainali kama hii, wakati ambako wako unga tulikuwa tunaamini kwamba tunakwenda kuwapasua. Lakini mimi naamini kwamba vyuma vikiwa viko kamili vyote ndio ambako mnapata kile kitu ambacho wote mnakuwa mnakitaka. So wao wana timu nzuri, sisi tuna timu nzuri. Ni swala la muda kabla hii fainali kuamua nani anakuwa mwamba. Atakayeshinda fainali hii sasa anathibitisha kwamba kweli msimu uliopita alikuwa na timu bora. Na sisi tunakwenda kucheza nao tukiwa tumetoka kwenye mechi mbili za ligi kuu na wao. Tumeshinda moja, wameshinda moja. Sio? Kwa hiyo fainali ambayo tunakwenda kuicheza huko ni fainali mara mbili.
Okay.
Ya kuamua nani mtemi kwenye ligi, nani mtemi kwenye kombe lenyewe la FA. Sio fainali rahisi kama ambavyo watu wanaizungumza, ni 50 kwa 50. Definitely itatupa kitu kizuri sana ambacho kila mtu nafikiri alikuwa anataka kukiona.
Mmeondoka pia na baadhi ya vijana, tunaweza tukawaita vijana hivyo kwa sababu hawapo kwenye timu kubwa. Na mchezo mmoja tu dhidi ya Young Africans. Kuondoka na vijana hii inaashiria nini?
Lolote linaweza kutokea, unajua this is football. Kwa mfano, kuna baadhi ya wachezaji kwenye hizi timu zingine wamepata nafasi, vijana wamepata nafasi kwenye mechi 3 4 za mwisho za ligi, wamegeuka kuwa wachezaji tegemeo kwenye timu zao. Wamefanya kile ambacho mwalimu alikuwa anakitaka na mpaka ligi inaisha ni wachezaji ambao wana deliver, wanatoa kile kitu ambacho mwalimu alikuwa anakitaka. Sisi wachezaji tunao muda mrefu, tumesafiri nao lakini tunao kwenye timu muda mrefu. Kwa hiyo you never know huko tunakoenda. Lolote linaweza likatokea, mwalimu akatoa nafasi na wao wakadeliver kile ambacho wanatakiwa. Ukimuona yuko timu kubwa maana yake anaweza kucheza dhidi ya timu yoyote. Lakini pia wachezaji wetu ambao tumesajili hivi karibuni watakuwa jukwani kuangalia hii mechi.
Jukwani.
Nini siri ya Colombia?
Colombia wana sifa ya roho ngumu, lakini pia ni watu ambao wanafanya kazi kweli, ni watu ambao wana talents na ni watu ambao wanajituma big time kwenye michezo. Nafikiri mmeona Navarro alivyokuja tu alipata muda, dakika chache alizopata Mapinduzi alionyesha na kushowcase kwamba ni mchezaji wa aina gani. Yeison Fuentes Mendoza tunafunga ligi, amefunga goli moja, lakini mmeona mechi alizopata kucheza ni kiasi gani tumekuwa wazuri sana kwenye eneo la defense. Kwa hiyo tumeongeza kwenye eneo la kiungo, tumeongeza kwenye eneo la striking, tutapiga sana watu msimu kiasi. Piga sana.
Kabla ya kwenda
Piga sana watu. Achana nayo ya watu.
Kajua utaitika hiyo.
Achana nayo.
Sawa, Ibwe, baada ya kuonekana kwamba mchezo uliopita wa ligi kuu mmewafunga Yanga Sports Club, tumepata bahati ya kuzungumza na baadhi ya wachezaji wanasema kwamba kisasi ni haki na wamejipanga kulipa kisasi. Mnajiandaje nao?
Hiyo wao sasa na kisasi chao. Sisi tunaenda kuweka boli chini, tunatembea, tunaweka mali chini, zinagongwa tu pale. Yannick Bangala, Yeison Fuentes Mendoza, James Akaminko, Mtasingwa Adolf, imewekwa Kipre Junior, Jibril Sila, alafu achana na mambo ya Alassane.
Faisal Salum. Alassane.
Jibril Sila sasa na mguu wa kushoto anamwagika huku, unasikia Sila na mpira, Sila na mpira, anamwaga cross face. Unguja huko kwao.
Faisal tena?
Lazima atupie pale uwanja wa Amani.
Na Faisal anapenda hivyo vitu. Inshallah tumuombe kheri, asilogwe sana, alogwe kidogo.
Kidogo.
Kidogo ili mtie hasira, asilogwe sana.
Maana baada ya kuomba ule msamaha, baada ya kuwafunga kuomba ule msamaha tu akasema pengine ndo
Inshallah itakuwa kheri. Wao wamemsamehe.
Hawana hiyo wao, wanaongea mdomoni. Wanaongea mdomoni hiyo, hawana hiyo.
Sawa.
Wale wanatangaza amani afu mapanga wameweka huko.
Wanayapika hivi.
Ukigeuka tu nayo. Of course inakuwaga hivyo.
Mtego. Sawa. Tumemwona hapa Fuentes. Moja kati ya madefender adimu sana kuwaona kwenye ligi yetu. Pengine anaweza kuwa pia ni yeye. Anakupa kitu kizuri katika defense, lakini pia anakusaidia. Tumeona ametoa goli muhimu katika mchezo dhidi ya Geita kabla ya Faila Sufi.
Kwa mabeki tuliokuwa nao wakati nchi hii ni dhambi kubwa kumfananisha Yeison Fuentes Ibwe Mendoza na beki mwingine wakati yoyote anaye.
Ibwe amekujaje hapo Ibwe?
Yoyote.
Ibwe sasa si watu wanaojua mpira.
Wanataka kuniambia yoyote kwenye ligi
Ligi kaikuta katikati. Hakuna.
Fuentes.
Na anaongezewa mtu sasa pale chini anakaba kama yeye kiungo mkabaji Eva Meza. Eva Ibwe Meza. Huyo anakaba huyo mpaka vivuli, anakaba hadi matatizo ya watu.
Nilikuwa napataka hapo hivyo kwamba anaongezewa mtu manake bado yupo. Ilikuwa tayari zishaanza chini chini kutokana na uwezo wake alioonyesha. Miongoni pia mama giant wenzenu washaanza kumtolea yeye.
Wanamtaka nani? Wanamtaka Yeison.
Fuentes. So unajua kuna ambao wanaondoka huko
Kama wanakuja klabuni na wanasema sisi ndugu tunafanya biashara jamani, tunaombeni kwa mkopo. Kuna mtu akutoa hela pale kuja kununua mchezaji Azam FC.
kwa mkopo.
Sisi tumepeleka ofa. Sisi tumepeleka ofa ya Mzize, tulipeleka ofa ya Faisal, tumepeleka ofa na tumenunua. Hatuendi na maneno perepeche. Tajiri Abubakar Bakhresa amesema hataki makelele. Yeye akitaka business anafanya business. Ndicho ambacho sisi tunakifanya. Hakuna timu ya kuja kununua mchezaji kwetu. Mara ya mwisho ililetwa ofa ya James Akaminko na Kipre Junior pale, tukawajibu watu mpaka leo hawajarudi. Hawajaja, wataki hata kusikia.
Basi walisema nyinyi mmewakatalia.
Hawajaja.
Kwamba mliobeba
Waambie waje tuzungumze hivi, waonyeshe barua ya wao kukataliwa kwamba tuliwakatalia kununua mchezaji. Sisi we don't have a problem na mtu kununua mchezaji. Uje ununue mchezaji tunakupa hela. I mean, tunakupa mchezaji unatupa hela. Tunataka mchezaji kwako tunakupa hela unatupa mchezaji.
Tumalizie malizie, mnakwenda kukutana na wasemaji wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika mechi ya fainali.
Hapo umesema vizuri, hapo umesema vizuri. Hapo umesema vizuri sana.
Tunapenda, lakini yule ni mwenyekiti.
Mwenyekiti kampa nani bwana? Vyeo vya kujipachika hivi ndo mnakuja kubebeshwa mizigo makwenu huko, wanaona mnafanya kazi za maana mjini, kumbe hamna lolote. Hivi vyeo vya kuja mimi hapa, mimi nilikuwa semaji ya under 17 Kabunyau.
Wewe hamtambui kama mwenyekiti. Ndio.
Sasa hivi nimekuwa semaji la timu ya Champions League Azam Football Club.
Barani Afrika.
Sasa hapo ndo naenda kuwa semaji tajiri la Champions League. Kwa nini tajiri? Chama langu tajiri. Sasa chama linakuwa tajiri, mimi nakuaje na njaa? Najipa hivyo. Sasa hivi vya kujipea pea hivi, vya kujipea pea hivi. Haya. Jamani, maneno mjini ana hela huko mwenyekiti.
Ibwe, tuambie pia kuhusiana na tumemwona hapa Maliki akiwa na magongo, lakini pia Sospeter Bajana walifanyiwa operation pamoja. Yeye hatujamuona hapa. Maendeleo yakoje kwao?
Bajana bado anaendelea kurecover. Maliku Ndoi na baadhi ya wachezaji wengine ambao tuko nao ambao wako injury, mwalimu ameona ni busara kusafiri nao kwa sababu kwanza ni wachezaji ambao wako senior team, lakini anaamini kwamba uchungu ambao watawapata wachezaji wengine ambao wako ndani wakiwaona hawa wanajeshi wetu nje ambao wameumia kwa sababu ya timu na bado wamesafiri na sisi kuja mpaka kutupa moyo, iwe ni sehemu ya kuwatengenezea morali ya kutusaidia kufanya vizuri kwenye huu mchezo. Kwa hiyo ni maana halisi ya timu. Tunasafiri nao, tunakwenda kwa sababu ya timu ya one. Tuko tayari ku accomplish kitu ambacho watu wengi wameshindwa kuki accomplish wakiwa pamoja, na inshallah, inshallah, inshallah tutafanya vizuri kwenye hii michuano.
Wasikuache huko ndani, lakini wale ambao wanaombea mabaya wanasema mtaenda kutia aibu taifa.
Kwamba mnatoka siku ya kwanza.
Watu angalie tukienda, na sisi hatujali hilo. Sisi tuko zetu Champions League. Yaani tutatoka raundi ya kwanza ya pili hatujali, tuko Champions League.
Champions League.
Kama unaweza na wewe nenda.
Sio kila mtu.
Jambo afande. Umeiona Azam? Umeiona eh? Umefurahi eh?
Afande kafurahi.
Afande kafurahi sasa.
Niona Azam FC.
Umeiona hiyo?
Unasema sasa hivi mashabiki wanakuwa wengi sana Azam FC.
Na wanakuja tunawapokea, sisi hatuna choyo.
Yoyote hata avae rangi gani?
Hotel Verde saizi tunawahi Zanzibar kwenda kupumzika kwenye hoteli kweli.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama Nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.